Think well done to the players. It's been a tough 3 years for Simba. Last season, this time we were fighting for number 2, and we missed out on number 2 to end number 3. This season, we have one game to go, and you win the game, you're champion. So, of course, me as a coach coming, analyzing before I got the job, to see Yanga has won the league 3 years in a row. Losing 5-1 to Yanga in the derby. A big gap between Simba and Yanga. And if someone offered me at that time to say, "Coach, by the end of this season, sign this paper, you have one game to go. If you win that game, you're champion." Of course, I'll sign. So we have to be grateful. We have to be a huge compliment to the players for getting this far. But let's invite the Simba fans to come and celebrate with us one more game to fight to lift the trophy, inshallah.
Next game is against Yanga. They can point finals. So what's your ambition? What is your goal?
Yeah, maybe they're going to play for a draw. Maybe they're going to sit back and play for the draw because, of course, them getting the draw, they are champion, and we need to play for the win. So it's going to be an interesting game. Let's hope the Benjamin Mkapa Stadium is half green, half red, full up to capacity 60,000. And I'm sure there'll be a fantastic game of football. Let's hope this time around, if there is a penalty situation that is clear, like we had two in the last match, Kibu Dennis, let's hope it's fair, it's clear. Because this is a celebration of Tanzanian football. We have a game of Yanga and Simba, two of the giants going face to face, and of course the world is going to be watching. Let's hope we can have a fair game and may the best team win.
Kocha, you start with your few key players on the bench. This is means you preserve them toward Kariakoo Derby.
We work with data, we work with planning. When we have 3 games in a week, we try to play the best team on the pitch, not necessarily the best players. So all players, Chasambi is a key player, Awesu is a key player. So the entire squad are key players. So it was the best team on the day for the result, and they got the result. Well done to the players.
Okay, thank you, coach.
Thank you, guys.
Kiufundi zaidi, tuambie mchezo ulikuwa na ugumu kiasi gani na Simba alikuwa bora wapi zaidi? Alama tatu umezidondosha tena licha ya kuwa na kukaa sehemu mbali zaidi ya ligi kuu mpaka sasa.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri kwa upande wetu. Vijana wamecheza vile ambavyo tulivyoandaa kwenye mazoezi. Hiyo ukicheza na timu kama Simba, wana wachezaji wengi, wana quality kubwa, wana wachezaji wengi wazoefu na wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo ukisema twende tukapishane nao, wao waje kushambulia na wewe uende kushambulia, utatengeneza space nyingi nyuma na watakuwazibu. Kwa hiyo nawashukuru vijana vile ambavyo tulitrain kwenye mazoezi ndio ambao wamekuja kucheza. Kwa hiyo matokeo ya kufungwa mimi nadhani si mazuri sana kwetu, lakini kwenye football ni matokeo ya kawaida.
Kocha, huu umekuwa ni msimu wa namna gani kwenu, na tumeshuhudia Kagera Sugar ikishuka daraja na leo hii imekuwa ni mechi ya mwisho kwenu?
Msimu mbaya, msimu mbaya kwa sababu wakati ligi inaanza kila klabu inakuwa na malengo. Kwa hiyo malengo kama klabu tulishafeli, timu imeshuka. Lakini kunakuwa kuna malengo individual, mchezaji mmoja mmoja, mwalimu, lakini hata uongozi. Kwa hiyo nasema msimu haukuwa mzuri kwa sababu timu imeshuka, lakini naamini Mungu alikuwa amepanga. Hicho ambacho kimetokea Mungu alikuwa ashapanga, hatuwezi kupingana navyo. Tunarudi kwenye uongozi, tutajipanga, tutasajili wachezaji kuhakikisha watu wanaofuata kurudisha timu.
Baada ya kukabidhiwa timu mambo yalionekana kama vile kuanza kwenda vizuri, lakini baadaye hali ikawa mbaya. Unadhani kitu gani ambacho kilibadilika zaidi?
Shida ilikuwa pressure. Pressure ilikuwa ishakuwa kubwa, kuna wachezaji tayari walikuwa washakata tamaa ya kuwa hawawezi kucheza tena, na kuna wachezaji tayari walikuwa washakata tamaa kuwa timu imeshuka. Kwa hiyo tulitumia nguvu nyingi kujaribu kuwa encourage, kuwaambia haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo gap la pointi lilikuwa kubwa kiasi kwamba wengi walikuwa washakata tamaa. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote ni vitu ambavyo vishatokea, huwezi kuvirudisha. Tunaangalia mbele, tunaangalia mbele kuhakikisha tunabakiza wachezaji wetu. Mwakani tucheze championship, naamini season inayofuata tutarudi tena kwenye Premier League.
Tutegemee kumuona Juma Kaseja, tutegemee tena kukuona msimu ujao pengine ndani ya daraja la kwanza.
Ndio kazi yetu, ndio kazi yetu. Naamini tusubiri muda utaongea. Popote nitapopata nitafanya kazi.
Kocha, nini siri yao? Kwa sababu tangu ulipoingia wewe mpaka watu wamejiuliza imekuwaje kutoka alikotoka mpaka kuja kuwa kocha kwa mara ya kwanza tu anaonyesha kiwango cha aina hii. Siri kubwa ni nini?
Mi bahati nzuri nimesoma muda mrefu toka bado nacheza nilikuwa nasoma. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui kama mimi nasoma. Kwa hiyo naamini yale ambayo tunayapata darasani tumeyaleta kwa wachezaji, tumeweza kuwaelekeza nini wafanye. Nadhani mabadiliko yaliyotokea ni kuwapongeza sana wachezaji kwa sababu waliamua wao wacheze kuipambania timu, kuipambania nembo. Lakini nadhani gap la pointi na pressure ilikuwa kubwa kwenye timu.
Shukrani.
Tutajipanga.